Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha ameonekana kukasirishwa sana na watu ambao wamekuwa wakimponda, na leo bwana, kitu ambacho kisichotarajiwa na wengi, aliweza kuandika hivi: if you don't tune in on 12 November, au sio? Alafu then akamalizia na kusonya. Hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hapendi kabisa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia. Lakini pia kuna ujumbe mwingine bwana, au sio? Na ameandika hivi: if you bring gossip to my page but don't stream my upcoming music, au sio? Kwa hiyo ameweza kutoa siri kwamba kuna wimbo ambao unakuja, na tunaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanaleta umbea sana kwenye peji yake, au sio? Na wamekuwa wakicomment vitu vya ovyo sometimes, na inaonekana nasoma kila comment ambayo amekuwa akiipata, au sio? Lakini kingine ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba kuna kazi mpya ambayo ni kazi nzuri ambayo imeandaliwa na Tanasha Donna Oketch, na hivi karibuni tutakuja kuiona. Na anasema kwamba kama unaleta umbea katika peji yangu lakini hauangalii nyimbo yangu au stream muziki wangu, afu zawadi yake ni nini? Zawadi yake akawachia na bonge moja la msonyo. Hii inaashiria kabisa kwamba hataki mazoea kabisa, na ameweza kuwanyali, unajua tena sitaki kuelezea sana, lakini wengi mtakuwa mmeshaelewa. Na tunaona kabisa kwamba yeye hajapendezwa kabisa na kitendo cha watu ambao wanamzungumzia vibaya, kwa sababu tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita aliweza kusema kwamba something big coming, yani kuna kitu kikubwa kinakuja, yani something big coming. Sasa tunaona wanajaribu kumletea utani, kuna sometimes wanaponda kabisa, kuna wakati anashindwa kuvumilia, kuna wakati anaumia sana, anaumizwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika peji za huko Team Zari, ambao wamekuwa pia wakijaribu kumzungumzia vibaya kwamba image yake labda sio nzuri na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch, kuna vitu vingine ambavyo huwa vinamuumiza sana roho, kuona kabisa kwamba wanajaribu kumfuatilia. Lakini kingine ni kwamba hapendezwi na vitu ambavyo vinaendelea, na anajaribu kuambia maadui zake kwamba siku hiyo atatoa kitu kikubwa sana, na inasemekana kwamba kuna nyimbo mpya ambayo inakuja. Kwa hiyo nyimbo hiyo bado haijatoka na uko katika maandalizi ya mwisho kuiachia, na anajaribu kuisikiliza mara kwa mara, na tunaona kuna picha baadhi ikimuonyesha akiingia katika studio. Lakini all in all ni kwamba yeye anataka kuapprove wale watu wanasema kwamba hawezi kuimba. Wakati anapanda kwenye stage kwa mara ya kwanza, tunaona watu wanasema kwamba hana confidence, lakini show ilienda vizuri, concert ilienda vizuri pale Mombasa, na watu walijaa kwa kweli, walifurahia, performance ilikuwa good, na kwa kweli alijitahidi kwa upande wake. Pia aliweza kupanda Arusha, tunaona aliweza kuitwa na rafiki yake Nandy, akaweza kufanya vizuri zaidi, yeah. Lakini ukiachilia mbali na music ambayo yeye anazungumzia, muziki ambao anazungumzia yeye, yani muziki wake, tunakuja katika lifestyle yake sasa, ambapo tunaona Omah Lay yuko pale nchini Kenya, na unaambiwa kwamba kwa taarifa tulizopata na tunakuwa tunakuletea mara kwa mara update kwamba Omah Lay ameonekana akiwa katika private apartment na Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kwamba waliweza kukaa for 4 days, au sio, wakiwa wana enjoy, au sio? Sasa hizo siku nne Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch walikuwa peke yao katika apartment, na ni apartment ambayo kiukweli iliweza kufichwa sana, lakini mwisho wa siku kuna peji mbalimbali na media nyingine zikaweza kutoa hiyo siri kwamba inawezekana Tanasha akawa katika mahusiano na jamaa huyu anaenda kwa jina la Omah Lay, au sio? Sasa ndio kitu ambacho yeye Tanasha Donna Oketch huwa hapendi kabisa kuona kwamba watu wamekuwa wakimfuatilia na vitu kama hivyo katika negativity. Na siku zote anasema kwamba yeye anapenda sana positive energy, positive energy ambayo hataki kabisa kufikiria vitu ambavyo ni negative, ambavyo sio, ambavyo havijengi, au sio? Na kuna wakati huwa anaumia sana kuona kwamba watu wake, sometimes kuna watu wengine pia wanakuwa wakimshtumu kwamba yuko hivi lakini yeye hayuko hivyo. Tunakumbuka aliwahi kuwajibu na kusema kwamba alitumia msemo mmoja tu kwamba he who tells a lie is not sensible of how a great task he undertakes, for he must be forced to invest 20 more to maintain that one. Kwamba mtu ambaye anazungumza uongo, au sio, yani ajui feelings au a sense, au sio, ahisi kitu ambacho anakifanya, lakini huwa anajaribu kuweka muda wake mwingi kurudia mara kwa mara ili ionekane mtu fulani ni mbaya. Kwa hiyo unakuta mtu anayepandikiza chuki huwa hachoki. Chuki huwa haina mwisho na ndio maana tunaona amejaribu kutumia mfano wa Alexander Pope. Alexander Pope ambapo ni AZ quote ambapo Tanasha aliweza kuwajibu Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo leo bwana ameweza kuwasonya, na hii inaashiria kabisa kwamba hapendezi kabisa na watu ambao wanaleta umbea katika peji yake. Pengine tunaona kuna wakati amekuwa akiposti vitu fulani, vitu vya kibinafsi, privacy, lakini pia anashindwa kufanya vitu vingine kwa sababu tunaona watu wameonekana kabisa kwamba kuna watu wengine ambao pia hawapendi anachokifanya, na tunaona hata ameamua kustop kabisa kuposti picha za mwanae, au sio? Lakini hapa Mtoto Media utapata every details ambazo zinaendelea, au sio? Lakini pia sasa hivi anajiandaa kuja kutoa nyimbo mpya. Of course itakuwa nyimbo moja kali sana, na tunaona baada ya ile ya complicationship tunaona sasa hivi anajiandaa kutoa nyimbo nyingine mpya, na pengine anawishi mashabiki zake waweze kwenda kutune in katika channel yake ya YouTube kwenda kusubscribe, lakini pia kabla hujaenda kuhakikisha una subscribe kwanza Mtoto Media, then tutakuletea analysis ya nyimbo mpya. Lakini pia tunaona management yake imejipanga sasa hivi, lakini pia sasa hivi ameamua kufanya kazi kisasa zaidi, kufanya kazi kwa kutulia, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vitu viende vizuri. Na pia tunaona ameingia katika nominee katika tuzo mbalimbali kama Afrima na AEA USA ambapo zinatolewa kila mwaka. Kwa hiyo ameingia na wasanii wakali wa Bongo Flava, lakini pia wengine kutokea nchi jirani. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.